State House. Na sibembelezi mtu kwa sababu jinsi kunaenda ni kubaya masi, ni kubaya, ground ni mbaya. Hapo nimetoka. Nataka tuingie kwa hii mjadala ambayo imeleta tumbo joto katika nchi yetu ya Kenya, ya huyu kijana ambaye ameuliwa kiunyama, kijana amepigwa. Nimeona picha zake kwa social media, hata sura yake imepotea. Hiyo sio mtu kusema ya kwamba ni mtu amejipiga kwa ukuta. Huyo ni kijana ambaye ameshikwa kutoka kule Homa Bay, akikimbizwa kwa hii barabara alikuwa anagongwa. Na mimi nataka niseme hivi kwa sababu jana niliongea na nimeona kuna watu wengine wamekaa mahali wananipigia simu wananiambia ati pia wewe ndio next, tutakufanya venye wamefanya huyo kijana. Mimi nataka niambie wale vijana ambao wanakaa mahali wanafikiria Okanga ni mtu utapigia simu umtishe na wachane na ile mission ambayo ako nayo. Mimi Nuru Okanga ni mwanaume kamili ambaye nikishaamua kufanya kitu nafanyanga na roho yangu moja, na Kenya mzima inajua ya kwamba mimi wakati niliamua kusupport Raila, nilisupport Raila na roho moja na nilimsupport without kuogopa. Na ndio pia mimi nimesema sisi vijana, hii kitu ambayo imefanyika kwa huyu kijana, kwani kule Homa Bay hakuna cell, hakuna DCI huko, wangechukua huyo kijana wamweke huko naende kotini. Huwezi niambia mtu atoke Homa Bay, from Homa Bay mpaka hapa polisi na akufe, alafu polisi wanatoka wanasema ati huyo kijana amejigongesha kichwa kwa ukuta. My friend, tuelezane ukweli. Na mimi nilisema jana, my statement ya jana, na ninarudia ya kwamba hizi vitu polisi wanafanya, wanaweka mipaka katikati ya raia na polisi, kwa sababu leo hii mimi kama Nuru Okanga, maaskari wakikuja kunishika sitaenda, waniue hapo. Nimeamua siwezi enda, hata wakiwa 20 nitaleta fracas, nitaleta fracas kwa sababu sheria inasema kama mimi Nuru Okanga nimekosa, nishikwe nipelekwe kotini, jaji aangalie makosa yangu, kama nitafungwa nifungwe, kama nitatoka na cash bill nitoke na cash bill. Lakini administrator William Samoei Ruto imeshajua hawa vijana tukiwashika tukiwapeleka kotini, majaji wanawaachilia bure kwa sababu hawaendangi na evidence ya kutosha. Sasa njia tukiwashika tuwamalizie barabarani. Na mimi nataka niambie wale watu ambao wanafanya hizo vitu, wale mapolisi ambao wanatumika kuangamiza vijana wetu, mimi kama Nuru Okanga nikiwemo, na niko na makende mbili. Najua mtu akiniona naona niko na kende moja, niko na makende mbili enough. Na hii makende imejaa kwa lungi kama yao maaskari. Sio maaskari wale wanaua hao vijana, wanashika hao vijana, pia wako na makende mbili. Na sisi nchi yetu ya Kenya iwezi fika mahali tunatishiwa. Ati kijana ukiongea unapigiwa simu unaambia usiponyamaza tutakufanya hivi. Mwingine jana tu amenipigia, ananiambia wewe unajua ananipigia na private. Ananiambia unajua venye unaongea hivyo Ong'ondo Were ako wapi na ni mbunge. Si tulimalizana naye. Sasa wewe takataka ya mtaa ni nani? Mimi nasemanga hivi, Biblia inasema kuzaliwa ni bahati, kukufa ni lazima. Hiyo ndio mimi nakaanga nikijua hata nisipokufa kwa siasa, Mungu kama alipanga Okanga atakufa kwa siasa, nitakufa. Na kama hakupanga nitakabiliana na Ruto mpaka dakika ya mwisho. Na mimi siwezi simama kwa social media. Unajua hawa watu wanafikiria wakina hawa malaya wa siasa, wakina Gaucho hawa malaya wanafikiria ati mimi Nuru Okanga nisimame kwa media niseme Ruto tosha, niwafurahishe. Mimi nifurahishe mtu mmoja niache mamilioni ya watu? Mimi niko upande ya mamilioni ya watu. Hapo ndio niko. Hata kwa wodi yangu waliniambia ukijaribu kusupport Ruto, kura ambayo inakuja hata huta kampeni hapa kwangu mahali natoka. Sasa nifurahishe mtu mmoja nikose mkati ya mbele? Raila Odinga mwenyewe aliniambia nisikimbilie milioni 1 na niwache milioni 20 hapo mbele, na ngojea milioni 20 huko mbele, kwa sababu najua hapo 2027 itakuwa kwa serikali. So mimi wacha nivumilie hapo upinzani. Na hii serikali hata wewe unajua imeoza. Baba Raila Odinga ile MOU yenye walisign Sifuna na Nuku Sifuna na quote Sifuna akisema ile MOU alitengenezwa, alisema kama askari atafanya abduction atakuwa amevunja mkataba. Wamevunja mkataba ya kuua kijana yetu. Huyo ni kijana ambaye amekuwa tegemeo kwa familia. Leo hii familia inaomboleza.
Alafu wewe unakuja kusema ati hii serikali 10 bila break, na hata Mkalenjin mwenyewe hajasema 10 bila break. Watu wa Nyanza tu ndio wanaimba na kelele 10 bila break. Na huku Homa Bay, mahali huyu kijana ametoka Homa Bay, si ndio Ruto amekuwa juzi. Sasa imekuwa 10 bila break, 10 bila mauaji ama mauaji. Lazima maaskari watuambie chanzo cha kifo cha huyu kijana ni nini.
Naam, Nuru, tukiwa pale tumeona baba mtoto ambaye ni babake Ojwang Albert ambaye ameweza kupoteza maisha yake akisema kwamba yule kijana alipochukuliwa alikuwa mikononi mwake, na akaambia polisi basi wacha tuende na yeye, wakamwambia wacha tuende na yeye, amepublish zile false information ama mambo ambayo hayakufai kuwekwa kwenye mitandao. Lakini sheria inasema kwamba iwapo mtu ameshikwa na makosa awekwe katika, apelekwe kotini, sheria ifuatane naye. Lakini anasema pia kule kuambiwa kwamba kijana alijigongesha, anasema kumuona amini kwamba kijana aliweza kujigongesha. Labda wazungumza vipi hapo?
Ndio mimi nakuambia huyu kijana alianza kupigwa kwa gari, kwa sababu hizo magari za Subaru mimi nimepanda mara ngapi, zinakuanga na shoka, panga, sindano, nyundo, kila kitu nakuanga hapo ndani. Mimi nimepanda hizo gari najua, si ati sijui. Mimi nimepanda Subaru mara 5 nikishikwa hapo ndani kuna kuanga na kila tools. Huyu kijana alianza kupigwa kutoka huko, na maumivu yenye alikuwa nayo venye alifika huku maumivu ilikuwa imemzidi na akakufa. Na hawa watu wameshajua serikali, administrator imeshajua, hata kotini majaji wamechoka. Juu vijana wengi wanapelekwa kotini without evidence, without kitu yoyote. Askari anakushika tu anakupeleka kotini. Sasa pia majaji wamechoka, vijana wakifika huko wanaachiliwa na free bond. Sasa Ruto anaangalia, administrator inaangalia, serikali inaangalia, sema kama majaji tena wanaachilia vijana free bond, tena huyo kijana anatoka nje, wacha tukishika tunaangamiza. Sheria inasema mtu akishikwa, kama mimi Nuru Okanga nikishikwa nikiwa na makosa, niende kotini nisomewe makosa yangu mbele ya jaji. Jaji mwenyewe ndiye ataamua. Akinipiga fine ni sawa, asiponipiga fine niende nifungwe. Hiyo ndio sheria yetu ya Kenya, na hiyo ndio katiba inasema. Hakuna mahali katiba imesema askari akishika mtu. Juu huyu mzazi anasema huyu kijana yake aliambiwa hawa ni mapolisi, na hata mzazi anasema alikuwa amepeana title deed, kama kutatokea mambo ya cash bill atoe kijana yake na kesi ianze. Lakini ya kushangaza, after 24 hours simu wanampigia saa 8 ya usiku ati kijana amepelekwa hospitali na amekata roho. Aje huyu kijana?